Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuhal arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila alhaqqi wa ila siratil mustaqim ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa tumo katika darsa zetu, darsa za itikadi ambazo tunazichukua katika kitabu kinachoitwa Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, utunzi wa mwanachuoni Abul Hasan Sufyan ibn Muhammad ar-Rashidi, Allah mtukufu amrehemu na amridhie. Na tukiwa katika darsa ya 13 yenye anwani Al-Farqu baina al-anbiya'i war-rusul, tofauti iliyopo baina manabii na mitume. Kuna tofauti gani baina manabii na mitume? Hii ndio darsa iliyopo leo. Shekhe anatuambia al-anbiya'u, manabii, rijalun, ni wanaume, adamiyuna, wa kibinadamu, auha Allahu ilaihim, Allah mtukufu amepeleka wahi kwao, amewafunulia Allah mtukufu wahi hao, wanabbaahum amma shaa, na akawapa habari kwa yale aliyoyataka Allah mtukufu, min maknuni ilmihi, katika elimu yake Allah mtukufu anayoijua, wa sharaihi, na kuhusu sheria zake Allah mtukufu. Walam yu'maru bitablighi shar'in jadidin, na manabii hawa hawakuamrishwa kufikisha sheria mpya, bali yubalighuna sharai ar-rusul, lakini wao wanafikisha sheria za mitume. Wayad'unahum, na wanawaita waja, ilaiha, katika sheria hizo walizoamrishwa zifikishe. Fahum, basi manabii hawa, fil umami sabiqa, katika umma zilizopita, kal ulamai fi hadhihi al-umma, ni kama wanavyuoni katika umma huu, umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fil hadithi, na katika hadithi, ulama ummati ka anbiya bani Israila, wanavyuoni wa umma wangu ni kama manabii wa bani Israili. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu sote kwamba Allah mtukufu amehitimisha mitume yake kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa maana hiyo hakuna nabii baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mtukufu amemteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyina, hakuwa Muhammad baba yoyote katika wanaume wenu, lakini ni mtume wa Allah na hitimisho la manabii. Hitimisho la manabii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katueleza kuhusiana na hali hii ambayo shekhe hapa ametueleza. Kanat banu Israila tasusuhumul anbiya, walikuwa bani Israil wanaongozwa na manabii. Kullama halaka nabiyun, kila nabii anapokufa, khalafahu nabiyun, hufuatiliwa na nabii mwingine. Wa innahu, na ilivyo hasa, la nabiya baadi, hakuna nabii yoyote baada yangu. Amesha hukumu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakin, lakini ilivyo hasa ni hivi, fayakunu khulafaun fayakthurun, watakuweko makhalifa na watakuwa wengi. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu ameubebesha umma huu amana ya manabii katika umma zilizopita. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, umekuwa nyinyi ni umma bora zaidi uliotolewa kwa ajili ya watu, Munaamrisha mema na mnakataza mabaya na mnamwamini Allah mtukufu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaamrishwa aseme maneno haya, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Sema, hii ndiyo njia yangu, ninalingania kwa Allah mtukufu kwa kujua, kwa uoni, ala basira ana wa man ittaba'ani, mimi na wanaonifuata. Na ametakasika Allah mtukufu, na mimi si katika washirikina. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, kazi ya manabii wa katika umma zilizopita, kazi hii ipo juu ya umma mzima wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka umma huu una wanavyuoni wake. Ina maana wanavyuoni ndio wanaobebeshwa zaidi amana hii ya kubainisha haki na kuwaita watu katika haki, na vile vile kubainisha batil na kuwahadharisha watu kutokana na batil. Na Allah mtukufu amechukua amana, dhamana ya kuhifadhia umma huu sheria yake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeteremsha ukumbusho na hakika sisi ukumbusho huu ni wenye kuhifadhi. Kwa maana umehifadhiwa mpaka kiyama kitasimama. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh ametuambia hapa kwa manabii hawa kazi yao kubwa ilikuwa ni kutumikia sheria za mitume, na kwamba manabii hawa wametofautiana na wanavyuoni wa umma huu kwa sababu wao walikuwa wakipata wahai kutoka kwa Allah mtukufu moja kwa moja katika mambo ambayo wametofautiana Waislamu wakati zama zao, katika mambo ambayo wanapata wahai moja kwa moja kuhusiana na sheria za Allah mtukufu. Lakini wanavyuoni wa umma huu wamefadhilishwa kwa kupata Qur'ani tukufu yenye utatuzi wa kila jambo ndani yake, na vile vile wamefadhilishwa kwa kuhifadhiwa sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada hapo Sheikh akatuelezea kuhusu mitume, warusulu, na mitume, nubiu anillahi, nubiu anillahi, wamepewa habari kutoka kwa Allah mtukufu, wanapata wahai kutoka kwa Allah mtukufu. Wa umiru bitablighi shar'in jadidin, na wameamrishwa kufikisha sheria mpya, nasikhin lima taqaddamahu, sheria hiyo inakuwa imeikalia sheria iliyopita kabla yake. Manake mtume inakuwa ni awamu mpya, awamu mpya, awamu ile inaikalia awamu iliyopita. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapewa sheria yake, sheria yake imekalia sheria za mitume iliyopita wote. Mitume iliyopita wamechukua ahadi kutoka kwa Allah mtukufu ya kukubali na kuamini na kunusuru mtume anayefuata, na mtume wa mwisho ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mitume yote iliyopita ahadi yao na ushahidi wao na kufuata kwao ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mtume wa mwisho na nabii wa mwisho. Na ndio maana akatwambia shekhe hapa, nasikhin lima taqaddamahu min ash-shara'i, yenye kukalia zilizopita katika sheria. Likullin, kila mmoja katika nyinyi, ja'alna minkum, tumejaalia katika nyinyi shir'atan, sheria, wa minhaja, na njia ya kufuata. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa naomba Allah mtukufu atupe taufiki katika anayoyaridhia na atuondoshe katika aliyokasirikia, mpaka mara inayofuata biidhnillahi taala, katika kubainisha an-nasakh, naskhi baina sheria za Allah mtukufu alizozileta kwa mitume yake. Muomba Allah mtukufu atuwafikishe katika yenye kheri na atuepushe na shari. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Al-Sawafi, Haki kwa Dalili.